At the same time, COTU Secretary General Francis Atwoli says pressure on Nkaissery to resign over cases of extrajudicial killings is unwarranted. Atwoli says individual police officers must be held to account for their actions. He was speaking after meeting Muslim leaders at his Kajiado home.
Sisi kama Waislamu na Wakristo, kitu kikifanyika kama juzi ambacho ni kitendo kilifanya wakili wetu na vijana wengine wawe na maafisa wa serikali, ni lazima pia tukumbuke sio polisi wote wabaya, wala sio ma APs wote wabaya. Kuna wachache na polisi, security agencies zetu, wale watu wanaosimamia usalama ni community, ni jumuiya ya watu wengi ambayo ndani yake kuna wazuri na kuna wabaya. Wabaya wale wakishapatikana, tusilaumu wote, wala tusiwe na msimamo fulani ni lazima afutwe, fulani ni lazima awache kazi yake. Ni lazima tuulize serikali kuendelea kuhakikisha kwamba wale wabaya miongoni mwetu na miongoni mwa maafisa wetu wa kijeshi, polisi, AP na wengineo wote, GSU, ni lazima watolewe ili tuwe na kikosi ambacho kinamheshimu mwanadamu na maisha ya binadamu.